Hello, karibu endelee kujifunza, na katika somo hili tutaangalia makosa kadhaa unayotakiwa kuyaepuka unapotumia hili neno thanks. Makosa ya kuepuka unapotumia neno thanks. Kosa la kwanza la kuepuka ni hili ambalo liko katika namba 1. Hautakiwi kusema thanks you. Thanks you. Kuna baadhi ya watu husema thanks you, lakini ni makosa. Unatakiwa useme thanks au thank you. Thanks au thank you. Kwa hiyo kusema thank you inamaanisha asante, kusema thanks inamaanisha asante. Thanks you, mtu ataelewa kwamba unasema asante, lakini hii ni kosa. Ukitaka kuweka neno you, hii s unatakiwa uiondoe iwe thank you, na ukitaka kuacha herufi s hapo inabidi you uiondoe iwe thanks. Kwa hiyo ni thanks au thank you. Kwa hiyo thanks hii peke yake inamaanisha thank you. Thanks ni kifupi cha thank you ambayo inamaanisha asante. Twende namba 2 tuone pia kitu cha kuepuka. Namba 2 ni mwendelezo wa kile tulichokiona katika namba 1. Hapa tumeongeza maneno mawili, so much ambayo inamaanisha sana. Wengine husema very much. Kwa hiyo ukisikia so much au very much ujue ni sana. Kwa hili kwanza ni kosa, thanks you so much, thanks you so much, thanks you so much, ambapo kosa liko pale pale kwenye thanks na you. Kwa hiyo kama unataka kutumia you, s unaiondoa inakuwa thank you so much kama tunavyoona hapa. Thank you so much, asante sana. Thank you so much, asante sana, au thank you very much, asante sana. Lakini kama unataka kuiacha herufi s, basi you unaiondoa inakuwa thanks so much kama tunavyoona hapa, thanks so much, asante sana, thanks so much au thank you so much, asante sana. Twende katika mfano wetu wa tatu, na huu mfano utatuonyesha pia kitu kingine cha kuepuka unapotumia neno thanks. Kuna mtu anaweza akasema kwa mfano, I thanks God for everything. I thanks God for everything, akiwa anataka kusema ninamshukuru Mungu kwa kila kitu au ninamshukuru Mungu kwa kila jambo. I thanks God for everything. Lakini kosa liko hapa, hautakiwi kusema I thanks God, badala yake unatakiwa kusema I thank God. I thank God, ninamshukuru Mungu. I thank God, ninamshukuru Mungu. I thank God for everything. I thank God for everything, ninamshukuru Mungu kwa kila kitu au ninamshukuru Mungu kwa kila jambo. I thank God for everything. Kwa hiyo kumbuka hapa I thanks God si sahihi. Usahihi wake ni I thank God, namshukuru Mungu. I thank God, namshukuru Mungu kwa kila kitu. I thank God for everything. Namshukuru Mungu kwa kila kitu. I thank God for everything. Namshukuru Mungu kwa kila kitu. I thank God for everything. Na hapa unaweza ukatoa everything na kuweka vitu vingine, labda I thank God for my health, namshukuru Mungu kwa afya yangu. I thank God for my life, namshukuru Mungu kwa maisha yangu. I thank God for my family, namshukuru Mungu kwa familia yangu. Kwa namna nyingine, namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utaweka mabadiliko mengine vyovyote upendavyo, lakini kumbuka hapa ni I thank God na si I thanks God. I thank God, namshukuru Mungu. Kosa lingine tutaliona katika hii namba 4. Kosa lingine liko hapa katika namba 4. Namba 4, mtu mwingine huweza kusema kwa kifupi thanks you God, thanks you God, akiwa anataka kusema asante Mungu, asante Mungu, lakini usahihi wake ni thanks God au thank you God. Thanks God, asante Mungu. Thank you God, asante Mungu, lakini usiseme thanks you. Kama tulivyoona katika namba 1, you ukitaka iondoke utasema thanks God, na you ukitaka ibaki utaondoa hii s, itakuwa thank you God. Kwa hiyo kumbuka thanks God, asante Mungu. Thank you God, asante Mungu. Ambapo hapa neno God unaweza ukaliondoa na kuweka vitu vingine. Kwa mfano, twende kwenye hizi ambazo ni sahihi. Kwa mfano, thanks my friend, thanks my friend, asante rafiki yangu. Au thank you my friend, thank you my friend, asante rafiki yangu. Kwa thanks my friend au thank you my friend, asante rafiki yangu. Au hata kama mtu labda anataka kumshukuru mama, anaweza kusema thanks mom au thank you mom, thanks mom, thank you mom, thanks daddy, thank you daddy na vitu kama hivyo. Lakini kumbuka tu kanuni ya msingi ni hapa kwenye thanks, thanks au thank you, ndipo utataja muhusika anayepewa hizo shukrani, lakini usiseme thanks you.
Nirudi sasa mwanzo nisome tena hii sentensi. Nitakuwa nasema sentensi ambayo si sahihi na nasema neno wrong. Kwa hiyo ukisikia wrong ujue hiyo sentensi niliyosema si sahihi. Nikisema right ujue hiyo sentensi niliyosema ni sahihi, kama ambavyo nilifanya katika masomo mawili yaliyopita yanayohusu makosa ya kuepuka katika sentensi za Kiingereza. Number 1, thanks you, thanks you, wrong. Thanks, thanks, right. Thank you, thank you, right. Number 2, thanks you so much, thanks you so much, wrong. Thanks so much, thanks so much, right. Thank you so much, thank you so much, right. Number 3, I thanks God for everything. I thanks God for everything. Wrong. I thank God for everything. I thank God for everything. Right. Number 4, thanks you God. Thanks you God. Wrong. Thanks God. Thanks God. Right. Thank you God. Thank you God. Right. Thanks you my friend. Thanks you my friend. Wrong. Thank you my friend. Thank you my friend. Right. Thanks my friend. Thanks my friend. Right. Thanks you mom. Thanks you mom. Wrong. Thanks mom. Thanks mom. Right. Thank you mom. Thank you mom. Right.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.